Hii ni Miracles of Voice of God kutoka kwa Andrew Kilulu, imekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu mfumo wa mamlaka ya uwepo wa Mungu. Mfumo wa mamlaka ya uwepo wa Mungu umeviweka vitu vyote katika sura moja, mamlaka ya sauti moja, raha moja, pumziko moja na starehe moja. Mfumo uliowekwa katika uwepo wa Mungu ni kila kimoja kuwa na sauti moja ya ufalme, kila kimoja kuwa na mamlaka ya sauti yake sawa na umbo la mwonekano wake. Kwa uwepo wa mamlaka ya familia yako, kwa uwepo wa mamlaka ya ndoa yako, kwa uwepo wa mamlaka ya familia yako, dini, dhehebu, kabila, taifa, mataifa, dunia na mbingu. Kila kimoja kilichopo katika umbo la mwonekano wake, kwa kuwepo kwake hapo tu, ni mamlaka ya mbingu na nchi, ni sauti moja ya mbingu na nchi. Yani wewe hapo ulipo, kwa umbo la lamani ya mwonekano wako huo, ndiyo mbingu na nchi iliyosimama katika mwonekano wa lamani moja. Yani ni mamlaka ya mbingu na nchi yaliyo katika mwili wako huo. Na unachokifanya na kukizungumza hapo ni mbingu na nchi imefanya na imezungumza, ni mbingu na dunia yote imezungumza. Yani ni sura ya kila kitu kilichopo katika mbingu na nchi ndicho kimefanya na kuzungumza na kufanya. Raha yake ni kuwepo kwake milele katika mwonekano wa lamani au umbo lako hilo, kwa kuwa uwepo ndiyo mamlaka na utawala. Uwepo ndiyo pumziko, uwepo ndiyo raha, na uwepo wa milele ndiyo utawala wa pumziko la milele. Kwa hiyo, kwa uwepo wa ndoa yako, mume na mke, hapo ulipo wewe ni mamlaka ya lamani ya ndoa yako, pasipo kujalisha wewe mwanamke umbo gani uko nalo, wewe mwanamume umbo gani uko nalo, ila unachokizungumza hapo katika ndoa yako wewe mwanamume ni ndoa imezungumza katika umbo la upya wa mwonekano wako huo, umaalumu wa mwonekano wako huo. Wewe mwanamke, katika kuzungumza au kutenda kwako hicho, ni ndoa ndiyo imezungumza au imetenda katika umbo la mwonekano wako huo. Yaani wewe ndio ndoa kwa mwonekano wako huo. Na imekuwa katika ndoa yako hiyo hausemi wewe na mume wako kwamba mmetenda hivi, wewe na mume wako ndio mnafanya hivi, bali kila mmoja anatenda mwenyewe na kufanya mwenyewe na kuiwakilisha. Yani ndoa ndiyo inakuwa imetenda, mamlaka ya ndoa ndio imekuwa imetenda kwa umbo la mwonekano husika. Kama ni wewe mwanamke, kwa umbo la mkao wa umaalumu wa kuonekana kwake. Kama ni wewe mwanamume, kwa umbo la mwonekano wako wewe hapo. Kwa kuwa mfumo wa mamlaka ni mmoja, kwamba haushirikishwi, mamlaka hayashirikishwi, kwa kuwa mamlaka ni moja tu. Ukishirikisha mamlaka, maana kuna mamlaka mbili, Na kukiwa na mamlaka mbili kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, duniani, basi mamlaka yako hiyo haijakamilika. Mbingu na nchi haijakamilika. Bado kutakuwa na ushindani wa mamlaka. Na kwa kuwa mamlaka hayashirikishwi, basi wewe mwanamke unachokifanya kwa kutazama kwako sawa na mwonekano wako huo, unafanya wewe, yani ni ndoa hiyo imefanya kwa umbo la mwonekano wake, na raha yake ni kufanya kwa kuonekana kwake kama hivyo unavyoonekana wewe. Ni wewe kuendelea kufanya, ni wewe kuendelea kuwepo mwanamke kwa umbo hilo, mke kwa umbo hilo, katika ndoa hiyo, kwa kufanya hayo, kwa kuyasema hayo, kwa kuyatenda hayo, kwa kuwa ni ndoa ndiyo imefanya. Na hujashirikisha kwa mwonekano wako huo na mwanamume, kwani umbo la mwanamume sio umbo la mwonekano wako huo, bali ni la kufanana na wewe, ni mamlaka ya mwonekano wake. Wewe mwanamke, wewe mke katika familia, unachokifanya hicho sio wewe na mume wako mmefanya, ni wewe umefanya, ni mamlaka imefanya, ni pumziko la ndoa limefanya, na raha yake ni wewe kufanya. Ukishirikisha useme hicho kwamba mmefanya, basi kina vita, kwa kuwa kila mmoja atavutia kwake sawa na umbo la mwonekano wake, na kamwe visiweze kuvaana, kwa kuwa wewe ni mke na yule ni mume. Yuko katika lamani ya mwonekano huo wewe mke, uko katika lamani ya mwonekano wako huo wewe mwanamume au wewe mwanamke. Ndivyo ilivyo kwako wewe mwanamume. Kwa hicho unachokifanya, unachokitenda, sio wewe na mke wako kwamba ndiyo mmetenda, kwa kuwa ndani ya ndoa yako hakuna mamlaka mbili, bali ni mamlaka moja ya ndoa. Unachokifanya, unachokitenda ni ndoa imetenda kwa kuonekana kwako hivyo, na furaha yako, raha yako, pumziko lako ni hicho unachokitenda wewe kuwepo siku zote. Ukisema tumefanya, mtategeana, kwa kuwa kila mmoja hufanya kwa jinsi ya umbo lake linavyofanya. Ukisema tumezaa, sema umezaa, kwa kuwa kila mmoja sawa na umbo la mwonekano wake ana mwonekano wa uzazi wake, lakini yote ni umbo la ndoa ya moja, mamlaka moja ya ndoa katika upya wa kuonekana kwake, kwa kuwa ndoa ndiyo imewaweka pamoja wewe mume na wewe mke, kama vile ilivyo mwili wako ulivyoviweka pamoja, uwepo wa mwili wako ulivyoviweka pamoja viungo vya mwili wako na kufanya. Figo ikitenda haisemi imetenda pamoja, wametenda pamoja na viungo vingine, kwa kuwa mwonekano wa kutenda kwa figo ni tofauti na mwonekano wa kutenda kwa moyo, bali itabaki kuwa ni sura moja ya kila kimoja kwa kutenda kwake kwa mamlaka ya mwili wako. Figo inatenda kwa mamlaka ya mwili wako, moyo unatenda kwa mamlaka ya mwili wako, chochote kinafanya kwa mamlaka ya mwili wako, yaani kiungo chochote ndani ya mwili wako kinatenda kwa mamlaka ya mwili wako.
Kikitenda na kwa jinsi ilivyo umbo lake, ni mwili wako umetenda, na raha ya kila kiungo chako ni kutenda kwake, ni kuwepo kwake siku zote milele pale kilipokuwepo. Ni sauti moja ya mwili wako imezungumza. Kwa hiyo kiungo chako cha mwili, figo yako haisemi yenyewe na moyo imetenda, ndiyo imefanya hicho, bali figo peke yake utenda na kujifurahia sawa na umbo la mwonekano wake. Ndivyo ilivyo kwako wewe mume na mke. Ausemi kwenye mamlaka ya ndoa kwamba wewe na mume wako mmetenda hayo, mmefanya hayo, bali unasema wewe ndiyo umetenda, ndoa ndiyo imetenda na kuonekana kwa umbo hilo. Kwa hiyo ishi mamlaka ya ndoa yako wewe mwanamke kwa umbo la mwonekano wako huo. Ishi mamlaka ya ndoa yako wewe mwanamume kwa mwonekano huo. Ishi mamlaka ya mwili wako wewe, viungo vyote vya mwili kwa mwonekano wako huo hapo ulipo. Na hiyo ndiyo raha ya kuishi kwako, kwani mwonekano wako ni maalum, lakini sura ya kutenda kwenu ni moja, kwa kuwa unachokitenda wewe ndiyo anayokitenda mwingine, ila kwa lamani ya mwonekano tofauti tofauti. Katika familia, katika uwepo wa familia, usiseme baba, mama na watoto ndiyo umetenda hicho na hicho na hicho, bali kila mmoja kwa kutenda kwake, mtoto kwa kutenda kwake, ni familia imetenda, na mtoto husema ametenda, ili daima awepo kwenye familia. Na furaha yake ni mtoto kuwepo, picha yake kuwepo, anachokifanya kuwepo milele yote. Ndiyo kwako baba, unatenda wewe kwa mwonekano huu, mama unatenda wewe kwa mwonekano huu, wanyama vivo pia, wadudu vivo pia, mashamba yako vivo pia. Kwa hiyo katika uwepo hatusemi sisi, bali inasema yenyewe. Ndivyo ilivyo kwenye uwepo wa dini yako. Mfumo wa uwepo wa dini yako ni moja, kwamba kila mmoja anaongea mamlaka ya dini. Ni sauti moja ya dini inaongea na kuonekana katika umbo la mwonekano sawa na wewe ulivyo hapo upo hapo. Ukiwa na mtoto, ukiwa mtoto unalizungumza hivyo na kulitenda hivyo, ni dini yako imefanya na kutenda. Ukiwa mkubwa huonekana kwa hivyo, ukiwa mzee, ukiwa vyovyote katika kuonekana kwako ni hivyo umefanya. Ndivyo ilivyo kwenye kitabu chako cha maandiko. Kila neno lililoandikwa katika maandiko yako, kwamba kila kimoja ni sura inayojitegemea kwa umbo ya lamani ya mwonekano wake, na kila mmoja inaongea mamlaka ya yote yaliyoandikwa kwenye kitabu hicho, kwa kuwa kila kimoja kilionekana kwa umbo la mwonekano wake, kwa kuwa kilipoandikwa au kuzungumzwa au kufundishwa, kila kimoja kilitoka kwa nyakati yake, kilitoka kwa lamani yake na kufanya umbo la kila andiko katika kitabu chako hicho kwamba limejitosheleza. Ni sura moja ya maandishi yote, lakini muonekano wa ramani yake ni special. Inachokizungumza ni raha ya kwake kwa umbo la muonekano wake. Kwa hiyo wewe hapo ulioshika neno hilo ujue kwamba ramani ya neno hilo ni la pekee, lakini pia ni sura ya maneno yote yaliyoko humo, lakini imeonekana maneno yote katika Bible hiyo, katika maandiko hiyo, katika msafu huo au kitabu chako hicho cha maandiko yako, kwamba hilo neno, maneno yote ndiyo yameonekana katika umbo la ramani hiyo, na kufanya kila neno likatawala milele. Neno lililopo likawa na sura moja ya milele. Ndivyo ilivyo katika dini, iwe ni dini yako hiyo, iwe ni dini nyingine, ile ni umbo ya ramani ya dini, na hiyo ya kwako ni umbo ya ramani ya dini, lakini sura ni moja. Na raha ya kila kimoja ni kuwepo milele katika ramani yake, ni kutenda milele. Na kila inachokizungumza, kila dini inachokizungumza, uzungumza yaliyo ya mamlaka ya mbingu na nchi, yani vyote vilivyopo. Kwa hiyo mfumo wa mamlaka ya uwepo wa Mungu ni sura moja kwa kila kimoja, kwa mwonekano wake, kuwa ndiyo mamlaka sura moja iliyopo, ndiyo imeviunganisha sura zote za mionekano yote kupatikana yeye hapo peke yake. Ni mwangaza wa vyote vilivyopo, ikapatikana umbo ya ramani yake. Kama vile ilivyo katika ramani ya taifa lako, ni mwangaza wa ramani zote zilizo za mataifa katika pembeni kwake, ikapatikana ramani yako hiyo. Ni mwangaza unaoangaza pembeni pembeni mwa ramani ya kila taifa ziliyokuzunguka, ukapatikana ramani yako hiyo. Yani wewe ndio ramani zote za mataifa. Unachokitenda hapo ni ramani zote za mataifa kimetenda na kufanya popote pale ulipokuwepo, chochote pale kilipo, kinazungumza mamlaka moja ya Mungu, na huonekana kwa umbo la mwonekano wake, na pale inachokifanya inakifanya yenyewe, kwa kuwa mamlaka hayashirikishwi sawa na ramani husika au mwonekano wako huo. Kwa hiyo unachofanya hapo ni wewe umefanya, ni mbingu na dunia yote imefanya katika mwonekano wa upya wako. Ishi uwepo wa Mungu na mfumo wake ni mmoja. Haijalishi viko vingapi, lakini unapatikana wewe mmoja. Haijalishi viungo vyako ni vingapi katika mwili wako, lakini wewe mwili wako unapatikana mmoja. Haijalishi kwenye ndoa mko wawili au wangapi, lakini inapatikana ndoa moja. Haijalishi ni ndoa ngapi, lakini ramani ya mwonekano wa ndoa yako inabaki kuwa moja. Kwa hiyo katika ndoa yako Mamlaka ya mwonekano wako hayashirikishwi. Haisemi sisi kama mjumuisho wa ndoa kadhaa, bali kila ndoa ina ramani ya mwonekano wake. Lakini kinachofanyika katika ndoa ni sura moja ya ndoa popote pale ilipokuwepo. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuishi uwepo wa Mungu, uwepo wa ndoa, uwepo wa familia, uwepo wa mamlaka. Na raha ya kuanza kuishi ni kujua mamlaka, kwamba unachokizungumza hapo haukizungumzi kwa niaba, haukizungumzi kama ninyi, kama wingi, bali hukizungumza wewe, kwa kuwa wewe ndio umebeba sura moja ya vyote. Umebeba sura moja ya mbingu na nchi kwa mwonekano wako huo. Na mwanamume akizungumza, anazungumza yeye. Ni ndoa imezungumza, ni dunia na mbingu imezungumza kwa mwonekano wa ramani yake. Kwa hiyo yajue mamlaka ya mfumo huu ninaokuambia kwamba mamlaka hayashirikishwi, utawala haushirikishwi. Kwa hiyo furaha ya kuishi kwako ni kuwepo kwako wewe mwanamke kama mwanamke, kwa kuwa mwanamke kwa umbo la mwonekano wako ni viungo vyako, sio mwanamume. Mwanamume kwa mwili wa mwonekano wako wa ramani yako ni viungo vyako, sio mwanamke. Lakini ndoa imewaweka ikawa na mwili mmoja. Anachokifanya yoyote ni mamlaka ya ndoa, ni mamlaka ya familia, ni mamlaka ya taifa, ni mamlaka ya dini, ni mamlaka ya mbingu na dunia. Yaani vyote vilivyo katika kuonekana na vyote vilivyo katika kutokuonekana. Kwa hiyo kuanzia sasa ishi mamlaka ya familia, mamlaka ya uwepo wa Mungu. Pokea mamlaka ya uwepo wa Mungu kwa mfumo huu mmoja, kwamba sura zenu ni moja, furaha yenu ni moja, pumziko lenu ni moja. Kwa kila mmoja anachokizungumza ndiyo raha yake, kwa kuwepo kwa kila mmoja ndiyo raha yake, pasipo kujalisha katika mwonekano upi, umbo gani, uko katika ardhi, upo katika kaburi, uko katika mashimo, uko katika mchanga, upo katika anga, upo popote pale ulipo, ila umbo lako hilo kuwepo milele. Sura ya hicho unachokitenda kuwepo kwa mwonekano wa ramani yako hiyo ya umbo la mwonekano wako, ndiyo raha na pumziko moja Mungu aliloliweka, na utawala ukawa wa milele kwa raha yake. Kwa hiyo ishi pumziko la raha ya uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Ijue mamlaka ya uwepo wa umbo la mwonekano wako huo, na amani ya pumziko ya mamlaka ya mfumo wa Mungu na uwepo wake iwe pamoja nawe.